Na ni jambo kubwa kwa klabu kubwa kama ya Yanga. Minong'ono ilikuwa ni mingi sana, lazima tukiri kwamba situation aliyopitia Dube haikuwa ikamfurahisha kila mtu. Kufunga goli tatu jana ni jambo ambalo limeibua hisia kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Lakini pia ni jambo lililoibua hisia kubwa kwa mashabiki wa timu nyingine. Kwa sababu ukiangalia tafiti kwenye ligi tangu ianze, jana tarehe 19 mwezi wa 12 ndio siku ya kwanza watu wanafunga hat-trick. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria kwa Dube na ni jambo la kuifariji sana kwa wanayanga. Lakini wanayanga lazima tukubali, kuna nyakati ngumu zikipita lazima tuambiane ukweli. Na nyakati nzuri zinapokuja lazima tuzifurahie kwa pamoja. Tusiwe kama watu fulani kwamba nyakati ngumu ni nyakati ngumu, nyakati mbaya ni nyakati mbaya. Mimi nimefurahishwa na performance ya Dube, lakini pia nimefurahishwa kwa performance ya timu kwa ujumla. Unaona kabisa timu inacheza. Unaona kabisa timu inatafuta kitu ndani ya uwanja. Spirit ya hali ya juu, pressing ya hali ya juu. Lakini unaona timu inafanya mashambulizi kuanzia kwa goalkeeper, inakuja katikati, inakuja mpaka kwenye finishing. Ni jambo la kuwapongeza sana wachezaji, lakini pia ni jambo la kuwapongeza sana technical staff. Siku ya jana wamekwenda kufanya kazi sana. Mambo yote yalikuwa yanaendelea kwenye vyumba vya kubadilisha nguo.
Umeiona Yanga ikicheza, lakini Yanga ambayo imeondoka na matokeo ni Yanga ambayo pia imeruhusu idadi ya bao 2. Nini ambacho kilikuwa ni changamoto?
Muhimu ni pointi tatu. Tumepata pointi tatu dhidi ya timu ngumu, timu ya Mashujaa. Kila mwana football anaelewa ubora wa Mashujaa. Kila Mtanzania anajua ubora wa Mashujaa. Kwa hiyo kushinda na kukuruhusu mabao ni jambo ambalo linaweza litaleta minong'ono, lakini lazima tujivunie ushindi ambao tumeupata mabao matatu. Mashujaa sio timu mbovu. Mashujaa ni timu ngumu sana. Na ukitaka kujua ubora wa Mashujaa, nenda kaulize mtaa wa pili. Ukitaka kujua ugumu wa Mashujaa, nenda kaulize mtaa wa pili. Mtaa wa pili walipata ushindi kwa sababu refa alikuwepo uwanjani. Mtaa wa pili walipata ushindi kwa sababu refa aliamua kwenda kuweka bonus za dakika. Baada ya kuongeza dakika 3 na dakika 5 kumalizika, refa akaona itoshi. Kuna uwezekano mkubwa leo Simba kufanyaje? Kushinda. Na kwa bahati mbaya dakika 97 Simba akafunga goli, matokeo yakawa kwa upande wao. Kwa hiyo tunawapongeza Mashujaa kwa mechi nzuri waliotupa, lakini hongera zaidi na pongezi zaidi zinakwenda kwa wachezaji wetu na technical staff. Wamefanya kazi kubwa sana.
Hongera mmeanza kuzitoa, lakini wapo ambao wanasema Yanga imecheza vizuri, lakini bado hawajaridhishwa na Young Africans hiyo. Licha ya kwamba imecheza, lakini kwa nini hasa ikubali kuruhusu idadi hiyo ya mabao? Young Africans ile ambayo ilikuwa inaweza ikafunga mtu bao 5 na isiruhusu bao lolote katika nyavu yake. Young Africans inahukumiwa na yale mafanikio aliyoyapata kwa msimu jana, zile 5G robo finali, lakini safari hii watu wanaona kama kuna ugumu zaidi kupita kwenda hatua hizo nyingine. Wewe unatazamaje?
Umeongea mashindano mawili tofauti. Umezungumzia kwenye ligi lakini pia umezungumzia CAF Champions League. Ukirudi kwenye ligi, last season ni kweli kwa tunashinda goli 5. Lakini katika goli 5 ambazo tunazishinda, kuna baadhi ya timu zilipata goli. Kuna mtu tulifunga 5-1 na kuna wengine pia tulifunga 5-1. Kwa hiyo tusibaki kwenye hoja ambazo hazina msingi. Yanga imeshinda 3 lakini imeruhusu goli 2. Huo mjadala hauna afya. Mjadala wenye afya ni namna gani tumecheza, ni namna gani tumepambana, lakini pia ni namna gani tumefanyaje, tumeshinda. Lakini Jafe, leo unanikosea kwa kutokuniuliza swali la kuhusu Shomari Kibwana.
Kaka, nimeanza kwenye utangulizi kabisa.
Swali kama ile liwekwe kwenye utangulizi, kila siku nakwambia. Kuna maswali lazima tuweke swali la kimsingi.
Basi tuliweke kwamba nilikuwa nataka niliulize kwa mantiki hii. Ramovic ameanza kutuonyesha mapema sana matumizi ya wale wachezaji ambao hawakuonekana kwa muda mrefu pindi ambapo Miguel Gamondi alikuwepo. Mtu kama Farid Mussa ni moja ya mchezaji ambao msimu jana uliopita hatujaona matumizi yake. Kibwana Shomari amesubiri sana kwa Yao Kouassi Attohoula, mchezaji ambaye ametumika kwa muda mrefu na wakati mbadala wa namba yake upo. Ni kwamba anatuthibitishia sasa ni mwalimu mwenye karba ya kuamini mchezaji ambaye yupo ndani ya kikosi cha Young Africans anaweza akampa kitu anachokihitaji ndani ya uwanja.
Si jambo la kibusara kuelezea mambo ya msimu uliopita. Msimu umeshapita. Tupo kwenye msimu huu. Lakini nimekuja nikakwambia kulikuwa na scenario mbaya kuhusu Shomari Kibwana. Leo wana Yanga wote wamefurahi baada ya Shomari Kibwana kutoa pasi ya nini? Lakini kuna baadhi ya wana Yanga walikuwa wananipinga baada ya kumuulizia Shomari Kibwana. Kuna baadhi ya wana Yanga walikuwa wananitukia, kwa nini nampangia mwalimu? Waulize wao wana Yanga, waulize Wamefurahi kumuona Shomari Kibwana au hawajafurahi kumuona Shomari Kibwana?
Walimuimba jana
Jana amemwimba. Sasa waambie kabla kumuimba Shomari Kibwana, waambie wakumbuke jina langu, waniombee Mungu.
Dosa. Wakuombee dua.
Sawa? Kuna nyakati tunaziona sio sawa ndani ya timu. Kuna nyakati tunaona kwenye utendaji haziko sawa. Haiwezekani beki kama Shomari Kibwana misimu iliyopita alikwenda kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Maana yake ni nini? Alikwenda kutupeleka kwenye finali ya CAF Confederation Cup. Ni mashindano ambayo tumekaa zaidi ya miaka 50 hatuja kufika kwenye hatua hizo. Na sio Yanga tu, timu nyingi za Tanzania hazijafika kwenye hatua hizo. Kwa hiyo sisi kwa tunampambania Shomari Kibwana kwa maslahi ya timu, lakini pia kwa tunampambania Shomari Kibwana kwa maslahi ya taifa zima. Shomari Kibwana ni beki ambaye alikwenda kuisaidia nchi ya Tanzania kwenda mashindano ya AFCON katika mji wa Misri. Lakini Shomari Kibwana ndiyo beki pekee ambaye alikwenda kuzuia utatu utakatifu wa Simba Sport Club. Ni beki ambaye alikwenda kumzuia Bernard Morrison, ni beki ambaye alikwenda kumzuia Clatous Chota Chama, lakini ni beki ambaye alikwenda kumzuia nani? Jose Luis Miquissone. Wenyewe wanamuita Konde.
Konde Boy.
Lazima tumpambanie Shomari Kibwana. Na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wangu, sauti yangu imesikika leo. Shomari Kibwana iko wapi? Iko ndani ya dimu.
Ni muda hajacheza.
Na mimi namuombea Mungu sana. Jafe, namuombea Mungu sana Shomari Kibwana. Na yeye Shomari Kibwana kama ikimpendeza, basi atafute angalau simu, antafute hata kwa message.
Kaka. Mbona kama unajitengenezea mazingira hivi?
Lazima tujitengeneze mazingira. Hey.
Kwamba aliyehangaika ni huyu.
Huyu ndo alohangaika, wewe urudi kwenye timu. Kwa hiyo yeye Shomari Kibwana ana namna naye akafanya kama Hassan. Na sio jambo baya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru mtu alokufanyaje, alokupambania. Shomari Kibwana ana nafasi ya kunitafuta na kunishukuru.
Kwamba umempambania.
Vya kutosha sana. Vya kutosha sana.
Kaka, hatukujua kama upo kwenye mapambano.
Wewe ndio umejua hivyo.
Yaani mimi ndo najua sasa hivi kama ulikuwa kwenye mapambano.
Wewe ndio umejua hivyo. Mimi nilikuwa nafanya vile kwa maslahi ya wana Yanga wote. Mimi nilikuwa nafanya vile kwa maslahi ya Tanzania. Kama nilivyosema awali, Shomari Kibwana ndio beki ambaye alitupeleka sisi nchi ya wapi? Ya Misri kwenye mashindano ya AFCON.
Ya mchezo wa jana unawapa matumaini yoyote huko mwendako, au unasubiri kuona muda utakapofika kwenye hizo dakika 90 nini kitakachopatikana?
Tukizungumzia kwenye mchezo wa jana, no doubt Yanga wamecheza vizuri sana. Yanga wamecheza kwa nguvu zote. Yanga wamecheza kwa spirit. Ukiangalia press anaoifanya Prince Dube, ukiangalia press anaoifanya Pacome Zouzoua, lakini nenda kamwangalia Stephane Aziz Ki, inamaanisha kabisa wachezaji wamechoka na kelele za Dosa.
Au Ramovic ile no alcoholic, no cigarette vinafanya kazi sasa.
Jafe, umenikumbusha jambo jema. Nimesikiliza speech ya Mwalimu Said Romavic. Amekwenda kuongea kila kitu kwa uwazi. Lakini alichozungumza Said Romavic amefanya marejeo ya kina Dosa. Hey,
Amerejelea nini kutoka kwako?
nenda karejee kelele zangu, nenda karejee speech ya nani? Ya Mwalimu Said. Nenda kafanye comparison, utaona nani alianza kwenye hii.
Kachumita anakuambia sasa hivi ni mazoezi na sala ndio vinalipa Young Africans.
Kila kitu kinahitaji dua na sala. Kila kitu. Angalia baada ya Prince Dube kufika kwa mchungaji, matokeo yake nini? Amekwenda kufunga hat-trick.
Achi
Sio Dube tu, angalia na mchezaji wa upande wa pili. Baada ya kufika kwa mchungaji, matokeo yake ameenda kufunga goli ngapi?
Lionel Ateba goli 2.
Jafe, ukisoma Taurati, ukisoma Injili, ukisoma Zaburi na Qur'ani, yote inathibitisha kwamba imani za kishirikina zipo. Mimi na sadiki kuna namna upande wa pili wanafanya imani za kishirikina. Watatukana, watabeza, lakini wao lazima wakiri kuna namna imani za kishirikina wanazifanya kwenye timu yao. Na kama ukibisha, nenda kasikilize speech ya afisa habari upande wa pili. Alikuwa anakuja watahadharisha na chama wao na mashabiki wao wa upande wa pili.
Afisa habari alikamwe una.
Afisa habari wa upande, wewe mbona uelewi? Umekuwa kama mtu wa Simba.
Yaani
Mimi najua kama wewe ni Simba.
unajua mimi hivyo?
Kataa.
Nakataa.
Na kama ukikataa nitakuletea ushahidi.
Hapa. Wewe ni muongo muongo jamaa wewe.
Asio muongo muongo, kama ukikataa ngoja nitakuletea ushahidi.
Leta ushahidi. Leta ushahidi.
Jafe, wewe ni Simba kweli sio kweli?
Sio kweli.
Unakataa?
Nakataa.
Next time nitakuletea ushahidi kwa nini nakwambia wewe ni Simba.
Hamna shida.
Nitakwambia Jafe, wana Simba wenyewe wanajua kwamba kuna namna waliowafanya wachezaji wao.
Hamna shida.
Mimi nachukizwa sana kwa wana Simba wanachomfanyia Deborah Fernandez Mavambo. Lakini pia nachukizwa kwa wana Simba wanachomfanyia Kibu Dennis.
Wanafanya nini?
Lakini pia nachukizwa kwa namna wana Simba walivyomfanyia Ateba Mbiba.
Yaani nini wanachokifanya?
Imani za kishirikina.
Wao kwa wao au ninyi kwa wao?
Wao kwa wao. Je, uchawi unaanza nyumbani?
Ambapo ninyi mmeanza wao.
Wewe unakataa kwamba Simba hawana imani za kishirikina?
Sijaziona.
Wewe unakataa?
Wewe nyinyi hamjaripoti tukio lilofanyika South Africa?
Lile la Orlando Pirates lilikuwa na imani za kishirikina.
Unakataa? Ilikuwa ni sheria 17 za mpira kuwasha moto katikati ya uwanja.
Kumbe ukiwa
Wewe jibu, sheria 17 za football duniani zinaruhusu timu pinzani kuwasha moto katikati ya uwanja?
sio timu pinzani, hamna timu inayoruhusiwa.
Wewe jibu, hakuna. Kwa nini Simba iliwasha moto ndani ya uwanja?
Yaani ulikuwa moto.
Na walishasema kwamba tunaroga, wamesema wenyewe.
Jave, endelea sana kuniombea Mwenyezi Mungu.
Eh bwana Dosa.
Kuna vitu nitakunufaisha sana.
Una mengi.
Sana. Na mimi nawaambia wadau wa soka, eh?
Walikuwa wanataka wapike nini?
Na mimi nawaambia wadau wa soka. Mimi kwenye nyeupe nitasema nyeupe, kwenye nyeusi nitasema ni nyeusi. Na hili jambo alitokuwa kwa upande wangu, alitokuwa kwa Namungo wala kwa Azam FC wala kwa Simba Sports Club. Watakapokuwa wamekosea mimi nitaambia hapa mmefanyaje? Mmekosea. Lakini yote kwa yote tunapongeza sana wachezaji wetu. Hakika wamenikumbusha Yanga ya msimu uliopita.
Asante.
Hakika wachezaji wangu kina Dickson Job, kina Shomari Kibwana, Baka Ibrahim,
Baka. Stefan Kiazizi.
Khalid Aucho. Usiache kumtaja wa binadamu. Sikiliza. Ukisoma imani za dini yetu ya Kiislamu, kuna waja na kuna viumbe.
Yule waja.
Khalid Aucho ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Namba 6 yule.
Kuna waja na viumbe. Mimi kwenye imani yangu naamini hilo. Kuna waja na viumbe. Khalid Aucho ni mja wa Mwenyezi Mungu. Anafanya kila linalohitajika kwenye football ya mpira wa miguu.
Nikitoka hapa kaka nitaenda nijikande bega na
Nenda kajikande kwa sababu wewe si mtu wa pili. Nafahamu.
maana sasa ni umenichoma choma sana kaka.
Jafe, nataka niwafikishie salamu wanahabari wote. Watazamaji wetu wote waelewe. Hakuna shabiki yoyote anokaa Masaki, anokaa Mbezi, anokaa Oysterbay, anokaa huku Muhimbili panaitwaje kule? Upanga. Anokaa Posta, anokaa Kigamboni, anaweza kang'oa viti kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Che. Umenielewa vizuri?
Kaka ni kama ana hasira na mimi.
Wewe umenielewa? Umenielewa?
Nakuelewa.
Umenielewa? Wape salamu watani. Hakuna shabiki anokaa Mbezi Beach, hakuna shabiki anokaa Masaki, hakuna shabiki anokaa Upanga, Kigamboni, Posta anaweza kangoa viti kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunawajua Yombo, tunawajua Temeke, tunawajua Gongo la Mboto, tunawajua Yovya Dovya huko kwa Buza, tunawajua Kigamboni.
Kigamboni
Hakuna watu wa hivyo. Kigamboni hakuna watu wa hivyo. Tunawajua watu wa Manzese, Mwananyamala, tunawajua hao watu.
Mwananyamala.
Tunawalaani sana, waambie. Tunawalaani sana kwa kitendo chao kukitia hasara taifa.
Eh bana, mtazamaji wa tupo wengi kumbe. Maana nilikuwa nataka niichape ile moja, kumbe tupo wengi.
Wewe
Eh bana, kwa mujibu wa maelezo ya Dosa, mimi nitakuwa sina nukta ya kuongeza katika mazungumzo aliyozungumza. Kubwa hasa amefurahishwa na Young Africans iliyocheza mechi ya jana dhidi ya Mashujaa Football Club.
kwamba
Kama itakuwa na mwenendo huo, basi tarajia mengi mazuri kutoka kwa klabu hiyo, kwa mujibu wa maelezo wa Dosa Fernandez Mohamed Mavambo. Mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba niseme asalamu alaikum na nikutakie Jumaa karimu.